Katika kitabu cha Psalms 103, Zaburi 103, na taona pale aya yake ya 7. Psalms 107 verse 103 verse 7. Psalms 103 verse 7. Zaburi 103 aya yake 7 inasema, He made known his ways to Moses, his deeds to the children of Israel, or to the people of Israel. Another translation, please, or version. He made known his ways to Moses and his deeds to the children of Israel. Again, here comes another version. He made known his ways, that is his righteousness and justice, to Moses, and his acts to the children of Israel. Another version. He revealed his character to Moses and his deeds to the people of Israel. He revealed his character to Moses and his deeds to the people of Israel. May the Lord bless his word. May the Lord bless his word. Amen. Our message today is entitled, The Power of Divine Strategy. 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 What is divine? Divine simply means that which comes from God. Divine means that which is not man-made. Divine means it is God's directive from God himself. God-made, heavenly made. It is not man's idea. It is God's idea. Divine means it is God directed. Divine. And how about strategy? Strategy means a plan of action designed to achieve a long-term goal or overall aim. Strategy means a plan of action designed to achieve a long-term or short-term or overall aim. That is what strategy is all about. Na sasa wapendwa, ningependa tuangalie introduction kiasi ya strategy. Strategy does not necessarily mean or answer a question of what or where, but it answers a question of how. Strategy haisumbuani na ni wapi unaenda. Strategy haisumbuani ni lini utafika. Strategy hujibu swali la kivipi. Nitafika kivipi? Tuko pamoja kanisa? Nitafika kivipi? And therefore, in order to be truly successful, you must not only know where you are going or where you want to go, but how you will get there. Strategy inakusaidia kujua wewe unataka kuwa nani? What is your dream in life? Ni career gani unapursue katika maisha? Unataka kufika wapi siku moja? Hiyo yote siyo shida kwa strategy. Strategy inakuuliza swali moja. How will you make it there? Utafika huko kivipi? What is the cost of reaching there? Strategy huwa inakuuliza, How Committed are you towards your goal? Strategy huwa inauliza, what are the stepping stones? Utapitia wapi? Ni wapi na wapi unataka kupitia ili uweze kuwafikia your desired result? Therefore, brethren, strategy is very much important in your Christian life. Maisha ya Mkristo inahitaji strategy. Strategy. Na hapa duniani katika mabenki, makampuni kubwa kubwa, they call upon people, all managers, na anawaambia, give me your strategic planning on how to reach to that point, on how to reach our goals, either annually ama pengine ya miaka 5, strategic plan ya miaka 5, miaka 10, miaka 5 ama ya mwaka mmoja. Planning. And let me tell you, God is a very good planner. Na ndio maana neno linasema kwamba I know the plan that I have for you. Mungu hata haongei kusema kwamba I know the destiny. Leave alone the destiny. Destiny is a result of a proper planning. Are we together? Destiny ni matunda ya mpangilio wa sawa. Na kwa hivyo Mungu anasema kwamba ninajua mpango nilionao. Meaning ya kwamba mbinguni tutafika, kufanikiwa tutafanikiwa, watoto wetu watabarikiwa, tunaenda mbali, lakini the way how is all about divine strategy. Bwana Yesu asifiwe sana. Can you say after me, oh Lord, give me divine strategy to my desired results. Amen. Hallelujah. Wapendwa, in other words, you must not only have a goal, but a plan to reach to that goal. Many people have goals, dreams, and giant visions. But if you ask them the way how, utashangaa. The way how. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. You can promise me heaven, but if you don't tell me the way to heaven, I'll miss the mark. Ama sivyo? Yes. Another thing I want to tell you. Our God speaks of the beginning having what? Having an end in his hand. Ukisikia Mungu akiongea kuhusu atafanya jambo, anaanza jambo, already anajua the way how and the result. Ndio neno linasema kwamba Mungu huongea kuhusu mwanzo akiwa na mwisho mkononi. You see, Mungu, we don't believe in a confused God. No, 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 no. When God tells you, I will do this, he promises you, I will do this. Hakuambilii tu vyenye atafanya, hata strategy yako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie wanayuthi mlio hapa, shida hata si kuoa na kuolewa. Pana huyu mwanadada anakuangalia akitaka kuangalia yenyewe umesema kabisa wewe ni giant wa imani. Unasema unanipenda, haulali, haukuli, haukunywi, hata haupumui, ndio maana uko hai. Lakini kile kitu huyu mwanadada anataka kuangalia ni kuangalia kabisa, how serious are you? How committed are you? The way how, venye maisha yangu naweza kuaminia maisha yangu, nitoke kwa watu wetu niwe wako, nitoe jina la baba yangu niweke yako. We lazima umuonyeshe strategic planning ya upendo huo. How committed are you? How serious are you? Unaweza aminiwa mtu, maisha ya mtu, ndoa, yani mpaka kila kitu chake na future yake yote akupatie. Kile kitu anataka kuangalia si upendo. Upendo ni mwingi sana. Upendo huko hata unaonekana. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. How committed are you towards the expected results? Mnaona hiyo maneno? Yes, and many people today, they are disappointed Because of the expectations ambazo hakuna, hazionekani. Yes, and let me tell you, since the beginning of the world, the creation, wakati Mungu alianza kuumba, everything that happens under the sun, or in the universe rather, it is the unfolding of God's strategic plan ya mwanadamu. Tuko pamoja? Chochote ambacho hutendeka tangu Mungu alipoumba mbingu na nchi, hakuna matukio ambayo hutukia ambayo kwa Biblia hakuna. Kila kitu hukuja tunakiconfirm kwa Biblia kwamba yote yanakuja as per the strategic plan of God redemptive purpose. Unaona yote yanakuja yakifuatiliza mpangilio wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Kila kitu. Na wacha nikuambie, unaona wewe, hata wewe ni result ya strategic plan ya nani? Ya Mungu. Vile uko venye ulizaliwa ukiwa msichana, ukazaliwa ukiwa mvulana, haukufaa uzaliwe mtu mwingine. Venye tu Mungu amekuweka wewe, you are a result of God's strategic plan ya mwanadamu. Ndio maana tukienda kwa Biblia tunakuta mambo hata corona iko ndani. Tukienda kwa Biblia tunakuta vita viko ndani. Tukienda kwa Biblia revival iko ndani. Tukienda kwa Biblia pesa na kila kitu iko ndani. Meaning ya kwamba Mungu hakuna kitu anatenda hautakiona katika plan yake. Bwana Yesu asifiwe. Do you know why we waste more time? Because we don't have a strategic plan. But ile tuko nayo leo tumeipatia kichwa cha maana sana. It is called divine strategic plan. Do you know what makes you unique? Umewahi jua kile kinakufanya uwe unique? Very special. Mtu ambaye hakuna mwingine kama wewe dunia hii. Mahali popote unaposimama tunaona kabisa ni wewe ulifaa uwe hapo, maana hatuna mwingine kama wewe. What makes you unique? It is your divine formula for life. Divine formula. Formula. Yeah? There is power in knowing the formula for your life. Kwa sababu kila mtu akijua this is the way to go, those are the steps to follow, those are instructions to obey, or the commands, do and don't. Ukishajua mambo ambayo yana regulate, yana control your daily movement, utaweza kuishi maisha very unique na hakuna mtu atacompete na wewe. Kweli ama si kweli? Because you have your formula. You have your formula. Nikuambie, people trust you because of what you have they don't have. Watu wanakutrust, wanakufuata, wanakuamini, wanakusikiza kwa sababu ya kila uko nacho chenye hawana. Na kwa hivyo ni vizuri kujiuliza, strategy yangu ni ipi? Siri yangu ni ipi? Delila alikuwa akitafuta tu siri ya nani? Ya Samson. Maana alikuwa anamuuliza, siri ya nguvu zako ni zipi? Maana chakula twakula kimoja, twakunywa maji yale yale, nguo na mavazi ni yale yale. What is the secret behind your exploits? Ushindi wako na victory. Na kwa hivyo Delila was for that strategy, hiyo divine strategy. Wacha nikuambie siku ya leo, please omba Mungu akupatie divine strategy yako, kwa sababu hiyo itakufanya uwe tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yes, what makes you unique? It is that divine secret mystery. And let me tell you one thing. Ufalme wa mbinguni ni siri. Ni siri ama sio siri? The Bible says the kingdom of God is a mystery in itself. Kwa hivyo ufalme wa Mungu ni siri. We preach mystery. Huwa tunahubiri siri, hazitambuliki. Wakubwa hawazijui, matajiri wengi hawajui, wasomi hawajui, wale wa saikolojia hawajui. Lakini tunaposimama na udhaifu wetu na tunaanza kuunfold that mystery, wanasema, anatoa kofia anasema haunegai. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, this what we call strategy ni siri kubwa sana, kila mtu unafaa uwe nayo.
Wacha nikuambie kitu kimoja. Unaona mahali umeajiriwa kazi? Umeajiriwa pale kwa sababu kuna kitu uko nacho ambacho hawana. Kweli ama si kweli? Na the more utazidi kuihifadhi, kuilinda na kuiheshimu, kutoikanyaga, kutojidunisha, the more itazidi kutambulika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie kitu kingine ambacho pengine hutapendezwa nacho sana. Unajua watu wengi hatupendi kufuga paka isipokuwa ni panya wanatusumbua. Kweli ama si kweli? Watu wengine we don't like cats. Hatupendi paka. Hatupendi paka hata. Uliza wamama hapa wakuambie sababu kama tano maduong maduong kwa nini hapendi paka. Lakini wacha nikuambie, mradi tu hautashika panya, heshimu huduma ya paka. And therefore watu watakuheshimu hata kama hawakupendi kwa sababu ya your divine strategy. Bwana Yesu asifiwe. People will honor you. People will respect you, not because of who you are, but because of the special service ambao una offer. Hiyo ndio nasema kwamba divine strategy. May the Lord give you your divine strategy that makes you unique under the sun. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu hawataki ng'ombe lakini wanataka maziwa. You don't understand. Hautaki ng'ombe na unataka maziwa. Hautaki mtumishi na unataka utumishi. Hautaki huduma, mhuduma na unataka huduma. Hautaki mbarikiwa na unataka baraka. That is contrary to the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. And let me tell you today, wapendwa, wacha saa hii kwa dakika chache tuone umuhimu wa divine strategy. Divine strategy. Unaweza kuwa mfupi. Unaweza kuwa mfupi, lakini uwe na divine what? Strategy. Unaweza kuwa haukusoma, lakini uwe na divine strategy. Unaweza kuwa wewe haukukuta baba ama mzazi amekutafutia mali za kurithi, lakini wacha nikuambie, having a divine strategy, hiyo peke yake inakufanya mtu kati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Now, wapendwa, ningependa niwaambie siku ya leo, wazee, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, kama ana kile hauna, muheshimu tu. Mwenye ana kile hauna, muheshimu. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Kama ana kile hauna, mutolee kofia. Life is all about kujua ni nini ako nacho ambacho sina. Ni neema gani amepewa na Jehova mimi nikanyimwa. Kwa sababu ya hiyo tuheshimiane katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Everybody is important and nobody was born empty. Hallelujah. Hey, nataka niwaambie neno la Mungu pia, kabla nifike kwa hilo neno tumesoma, Biblia inaongea kuhusu strategy. Did you know ya kwamba ile kitu tunasemaga creation ama kuumba, the word was there, si ni kweli ama sivyo? Dunia ilikuweko, hata anga ilikuweko, maji yalikuweko, kile kitu hakukuwa ni strategic planning. Na ndio neno nasema kwamba the word was formless. Si inasema kwamba dunia ilikuwa aje? Haikuwa, ilikuwa fogodhari, haikuwa na mpango, giza tupu, maji tupu. Hata Roho wa Bwana bado alikuwa Roho wa Bwana, the Spirit of the Lord, he was hovering, alikuwa mahali juu akiangalia tu, na hakuna kitu kiu alifanya. Mungu akaingiza kitu kinaitwa nini? Strategy. Na kwa hivyo creation is all about strategy. Bwana Yesu asifiwe. Do you know you can create what you don't have through strategy? Yes. Maji yalikuwa, dunia ilikuwa, vitu vilikuwa. Nataka nikuambie roho alikuwa, lakini kile hakukuwa tu ni nini? Ni mpangilio. And therefore Mungu akaleta mpangilio. Siku ya kwanza akatenganisha vitu fulani hapo. Siku ya pili akatenganisha vingine. Siku ya tatu akatenganisha vitu vingine. Let me tell you, a strategy is all about separation. Strategy is all about proper planning. Strategy is all about kujua what, when, how, who and why. Strategy answers the question ya maswali kama matano. What?
How, who, when and why. Na mambo yakianza kujipanga hivyo, utakuta ya kwamba maisha yako yamechukua another meaning. Value inapatikana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Let me tell you one thing. Strategy comes before success. Strategy comes before success. Strategy hutangulia success. Many people are waiting for success. Many people are declaring success. Na huwa tunajitangazia ushindi, kufanikiwa na kufanya milipuko ya imani na breakthrough. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Wacha nikwambie kitu kimoja. Before you reach there, have a strategy. Bwana Yesu asifiwe. Before you reach there, give us a strategy. Nipatie strategy. Strategy ni kitu cha maana sana. And therefore, ndio Mungu anaitwa Alpha. Before Omega anaitwa nani hapo katikati? Najua Mungu hawezi kaa tu akiwa Alpha, alafu akae tu akiwa Omega na hakuna kitu anatuambia hapo katikati. What does the Bible say about between Alpha and Omega? Kuna mahali anaitwa Emmanuel, si ni kweli? God together with us. Anaanza na anatuhakikishia kwamba atakuwa nasi mpaka mwisho wa hicho kitu. Paulo anasema kwamba he who started, aliyeanza kazi njema ndani yetu atakuja kufanya nini? Atakuja kuikamilisha. Na Yesu akasema kwamba naam, niko pamoja nanyi hadi mwisho wa nini? Wa dahari. Kumaanisha kwamba every detail, every step of our life, Mungu ako pamoja nasi. Kumaanisha kwamba he is there in his strategic planning in our lives. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba yuko pale. Ndio maana Musa aliambia Musa, go and tell Pharaoh, I am who I am. Meaning, not I was, not I shall come. Hapana, anasema kwamba ni mimi Mungu niko. Niko katika chenye nimeanza, niko katika safari zako, niko katika pandashuka zako, na bado nitakuwa katika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye anaitwa niko, anaitwa niko, a present God in our time of trouble, in our time of needs, ako pale. Ni Mungu ambaye ametuonyesha kabisa ya kwamba he is fully involved katika maisha yetu, katika maisha yetu, katika maisha yetu. Sasa our reading ni katika Psalms 103 verse 7, ya kwamba Mungu akamuonyesha mtumishi wake njia, lakini kwa wana wa Israeli akawaonyesha nini? Matendo. Nataka nikutofautishe between Wakristo wa matendo na Mkristo wa kujua njia. Do you know njia, it is all about the way how to reach to your goal. Lakini matendo ni ule saa hii. Kutoka hapo sasa mambo ingine itafuata. Utaendelea lakini haujui njia, uendelee tena ukunywe, uendelee tena uvae, uendelee tena mambo yanakuja. Matendo ni matukio tu, ni mambo yenye yanakuja katika maisha yako, those happenings, events, hizo zinakuja katika maisha yako. Mungu akamuonyesha Musa njia. Sema njia. Njia ndio hiyo sasa, strategy. Njia sasa. Unajua njia ni kumaanisha kwamba utafika to your goal, eh? Ndio sasa akamuonyesha Musa njia. Lakini kwa wana wa Israeli akaonyesha tu mana. Sema mana. Unajua kuna watu ambao wanaishi tu maisha ya mana. Na unajua mana, it is a Hebrew word meaning what is this? So they live a question mark kind of life. You know, mana ni swali. Inauliza what is this? Mana inauliza what is this? Na hii ni kumaanisha kwamba unaweza ishi maisha swali. Maana hakuna kitu hata kimoja kiko katika mpango wako. Hakuna kitu unaweza ongea kuhusu kesho ama kesho kutwa. But let me tell you one thing. My dear brother and my sister, may God show you the way to your destiny. May the Lord show you the way to your goals. May the Lord show you the way to your desired results. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahesabu tulifanya shuleni ambayo mwalimu hakuwa tu anastuliwa na answer, alikuwa anataka the way you arrived to the answer. Strategy is all about the way to To your answer. Unajua maisha ambayo watu wengi tunaishi, watu hawajali atatumia nini, atatumia mbinu gani, ni nani atakwazwa, ni nani ataumia, ni nani ata nini. Yeye anataka tu to reach tu kwa kile kitu anataka. Na ndio maana wanasema ya kwamba, I don't know whether they say the end justifies the means ama ni the means that justifies the end. Kuonyesha kwamba mradi ufike huko, haujali umetumia njia zipi, lakini Mungu wetu is 100% involved in the way how. Sema the way how. Yes, sio tu kutajirika, the way how. Sio tu kuoa, the way how. Sio tu kupata promotion, the way how. Si kununua gari, the way how. Si kupata kiti ama uongozi, the way how. That is the strategy I'm talking about. Na sisi wa Kristo lazima tuchukue divine God's given strategy. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you, that which come from God as a strategy inakupatia divine blessings, yani ni baraka za Mungu. Kitabu cha James 1:16 and 17, James 1:16 and 17 kinasema ya kwamba, brethren, do not be deceived, msidanganyike. Every good and perfect gift cometh from above. It talks about divine strategy to divine provision, ya kwamba chochote kizuri na cha kupendeza kinatoka kwa Mungu Baba wetu wa mianga, ambaye kwake hakuna kivuli cha mabadiliko, hakuna kigeugeu. Inamaanisha kwamba every good and perfect gift, it cometh from above. That shows it is divinely provided. Inatoka kwa Mungu ambaye kwa Mungu hakuna mabadiliko. Ukipata divine strategy ikupatie divine gift, let me tell you, hakuna kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kubadilishwa, hakuna kubadilishiwa. That is the sweet part, the better part of divine strategy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, wacha nikwambie jambo moja. Strategy is all about passing a test of time. Strategy is all about passing the test of time. Strategy hupita mtihani wa wakati, kwa sababu strategy inakuambiaga when the season, when is your hour, and when is your opportunity, when your opportunity rises. Unaona, wakati opportunity yako inainuka, strategy inakuambia wait, ama inakuambia ni sasa. Yes, strategy, wapendwa, it is doing what must be done today. Strategy is doing what must be done today. Strategy inakuambia, inakuletea takwima. Takwima ama takwimu, takwimu ni kama program, ni kama calendar of events, ni kama diary. Na kwa hivyo inakuambia, unajua leo ukiweza kusave ama uweze kuweka kwa simu yako ama kwa kompyuta yako ama pengine kwa mahali popote, useme ikukumbushe siku fulani utafanya jambo fulani, itakwambia tu na italia na ikuambie kumbuka occasion fulani. Na kwa hivyo strategy inakuambia ni nini ufanye leo. Shida ni kwamba unaweza fanya jambo lifaa kufanya jana ama lenye utafanya kesho. Strategy, it is doing what must be done today. Unajua kabisa leo, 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 what must I do today? Hautapoteza muda wako. Strategy. Strategy. It helps you see before you reach. It helps you see it before you receive. Strategy huwa inakupatia kitu, inakuonyesha venye utakipata, inakuonyesha siku yenye utaingia pale, inakuonyesha venye utakuwa hata kama haujafika pale. Strategy inakusaidia kufika kabla, uione kabla, Uweze kabisa kuiongea hata kabla hujaishika, maana iko katika strategy yako. Nataka kutoa biblical examples. Number one, we have Moses. Moses wakiwa na wana wa Israeli wakafika pale katika bahari ya Shamu, na kukawa hapa kuna maadui wamewafuata nyuma, Farao na jeshi lake katika makali na ghadhabu. Waisraeli wakanugunika. Musa akamlilia Mungu. Mungu alimuuliza Musa aje, mbona wanililia? Unaona, unaenda kwa Mungu, anaona sasa anakuuliza mbona unanililia? Kwa nini Mungu alimuuliza mbona unanililia? Kwa sababu Musa alikuwa na jibu mkononi mwake, maana alikuwa na the rod, alikuwa na kijiti, si ni kweli? Mungu akamwambia una nini mkononi? Akasema ni kijiti tu, kijiti ndicho niko nacho. Lakini wewe Mungu ni kama anasema ndani yake, lakini Mungu ukumbuke, hatuombi mambo ya kijiti, ni maadui. We are talking about the enemies. We are talking about the Red Sea. Lakini kumbe ilihitaji tu strategy. Bwana asifiwe. Let me tell you one thing. If you know divine strategy for your life, wacha nikuambie, utashangaa kuona ya kwamba muujiza wako haukuwa mbali na wewe. Na ni ukweli kabisa. Ukipata kuelewa strategy ya Mungu maishani mwako, miujiza mingi Mungu alifanya. Hata Yesu hakutumia chenye kilikuwa mbali. Shida ilikuwa ni nini? Strategy tu. Akaambiwa basi hiyo mti, kijiti, enda guza maji. Enda guza maji. Akaguza maji. Nataka niwaulize swali, maji yalikuweko ama yalikuja? Kijiti kilikuwa ama hakikukuja? Musa alikuwa ameshika ama hakuwa ameshika? What was missing? Strategy. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie wakati walienda wakakuta maji tena yamekuwa mara bita. Musa akalia tena, Waisraeli wakalia ya kwamba hakuna maji isipokuwa maji haya ambao ni machungu. Tena akaenda kwa Mungu. Mungu tena akamwambia, umeshika nini ndugu? Akasema mti. Si uende uguze maji, yatakuwa matamu. Maji yalikuwa, mti ulikuwa, nini yakukuwa? Strategy. Jambo lingine rahisi sana, twende kwa Naaman ambaye alikuwa na ukoma. Naaman alitoka mbali sana na akakuja. Huyu mtumishi wa Mungu Elisha hakutoka nje, hakumsalimu, hakumpatia hata kikombe cha chai ama maji baridi. Baada ya safari alimwambia nenda ukajitumbukize kwa mto Jordan. Alipuuza kabisa mpaka akakataa. Because it was a very simple strategy ambao ikilinganishwa na mateso yenye ako nayo, akasema to hell. Ilibidi sasa ambiwe, ungeambiwa jambo kubwa mudosi, si ungefanya? Si ujitumbukize tu tuone matokeo. Ni nini alikuwa amekosa? Strategy. Strategy peke yake. Tuende kwa the first miracle that Jesus did. Ulikuwa ni muujiza gani? Changing water into wine. Neno linasema kwamba Yesu akaingia Kana ya Galili kwa harusi. Wale watu wote walikuwa kule kando upande wa left wakawa wameshika vikombe na hawana divai. Sasa wanashindwa, tulipewa vikombe vya nini? MC akajaribu kuongea na wamama jikoni, wanasema hakika watu wamekuja zaidi ya venye budget ilikuwa. Wakaenda kwa Mariamu. Mariamu akamtuma kwa Yesu. Alafu kutoka hapo Mariamu akaenda akawaambia atakalowaambia mfanye nini? Mfanye. Wakati Mary aliwaambia, and whatever he tells you to do, do it. Whatever he tells you to do, do it. Alikuwa anataka kuambia kabisa ya kwamba follow the strategy. Follow the instructions. Please, hiyo wakashika, wakaenda kwa Yesu. Yesu akawaambia wafanye aje? Wachukue mitungi, waende wapi? Mtoni, wachote maji, wakuje. Nataka nikuambie, by the way, mitungi ilikuwa na maji na mto na wamama. What was missing? Strategy. Strategy. Nataka niwaambie wapendwa, what we are missing, it is not far from us. What we need is divine strategy. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Strategy. Wapendwa, ni strategy. Na unaona kabisa wakaenda. Mimi naona wamama wakapewa kazi rahisi. Hakuna wakati Mungu alicomplicate strategy. Aliwaambia bebeni mitungi. Wamama wakasema o mitungi tu. Wakachukua. Nini ingine? Endeni mtoni. Mto ingine ama hii tunajua. Hii tu tunajua. Wakateremka kuchota maji kawaida venye wanachota. Wanajaza. Mnaona wamama wakijaribu kujaza, wanajaza, wanajaza, wanajaza. Jigerera anawekelewa maji. Ndio huyo wanabeba. Between mtoni na mahali occasion ilikuwa, maji yalikuwa tu yakibadilika, yanafanyika nini? Lakini ni strategy. Nataka nikuambie, may the Lord give you divine strategy. May the Lord give us divine strategy. Maana wapendwa, si ngumu. Hii Nairobi watu wameinuka. Nairobi hii Mungu amebariki watu. Nairobi hii watu walikuja bila chochote na Mungu amewapatia vitu. Siri kubwa ni strategy. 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 Niwaambie jambo lingine. Jericho. Jericho was a fortified city, well built. Na ilikuwa kabisa imejengewa ukuta, haungeingia, haungetoka. Joshua akafika pale, na ilikuwa ndio ni kama capital city ya Canaan. Na ilikuwa ndiko kulikuwa kunawekwa silaha, wakubwa wote wa serikali na jeshi na hata silaha zilikuwa zinawekwa pale, na walikuwa wanaabudu mwezi, maana Jericho was a moon city. So walikuwa wako hapo, walijua Jericho, ukiingia Jericho wewe uko sawa. Sasa Joshua ndiye huyu. Mungu akamwambia Joshua, sitaki ung'ang'ane na Jericho. I just give you what? The strategy. Na akamwambia ita Wakristo wakuje ushirika wa wiki mzima na wasikose kuattend. Jui kama nyinyi mkiambiwa mkuje lunch hour wiki mzima Monday, tumalize leo, ni wangapi watafunga kazi na waombe kazi ruhusa kazini, na wafunge biashara zao. Hii ulikuwa ni mtihani, lakini ni strategy. Unajua shida yetu ni kwamba Mungu akitupatia strategy hatuwezi kuifuata. Sasa Mungu akikwambia meza moja jioni, meza ingine saa 6, meza ingine jioni, na usikule hii na hii na hii na hii. Nataka nikuambie, kwanza unakula yenye huku ulikatazwa, na tena una skip doses zingine, na kwa hivyo utakaa sana bila kufika kwa uponyaji wako. Strategy. Wakazunguka Monday na bado wakaambiwa wasiongee. Mnakumbuka waliambiwa wasiongee? Ni ushirika bila kuongea, ni ushirika wa watu bila kuongea. Wakazunguka, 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 wakazunguka. Hakuna mtu anaongea na mwingine. Monday wanaambiwa tuseme neema. Wakifika kule wanasema aende, Nasema the grace of our Lord Jesus. Wanaenda wanaambiwa kesho masaa kama hayo. Wanakuja Tuesday, wanazunguka, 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 alafu wanasema mkifika kule mwisho muende mseme neema, muende nyumbani. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Nataka nikuambie, si hao watu walikuwa na maswali mengi sana? Si walikuwa na maswali mengi sana? Wacha nikuambie, wewe usijali Mungu anataka nini. Wewe jali tu to obey the steps of your strategy. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inakuwaga kisungumuti ya kwamba strategy ndio shida yetu. Wacha ifike siku ya mwisho. Mungu akajua ili wenye wanakwazika wakwazike na wenye watanugunika wanugunike. Leo nataka waifanye mara saba. Mara saba. So wakaenda mara ya kwanza, wakaambiwa next, ingine, next, ya tatu, ya nne, ya sita, mpaka wakafika ya tano, ya sita. Walipofika ya saba wakaambiwa sasa ile makelele mlikuwa mna miss mpige sasa. Sasa ile maongeo mlikuwa mnataka kuongea ongeeni sasa. Zile shangwe mlikuwa mnataka kusema, ile kunyamaza yote mlinyamaza. Nataka nikuambie, strategy inaweza kukunyamazisha, lakini ushindi unaweza kukuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Strategy, during strategy unaweza chekwa. During strategy unaweza kuwa watu hawakuelewi. During strategy inaweza kuwa watu wakuache. During strategy unaweza kuwa hata wewe hauwezi eleza nini Mungu anafanya maishani mwako. But let me tell you, if you are done Ukimalizana na strategy, nataka nikuambie shangwe lazima zitapatikana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, strategy, divine strategy ambayo inatoka kwa Mungu ni muhimu sana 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 sana. Now John 14 please. John 14. Jericho iliangushwa na strategy, haikuangushwa na kwa mkono wa mwanadamu. Jericho haikuangushwa na wingi wa watu, iliangushwa na strategy. Na kila wakati Waisraeli walishinda mpaka wafalme wakauliza ni nani anayempatia mfalme wa Israeli siri zetu? Walisema kuna nabii aitwaye Elisha ambaye humpatia mfalme strategy. Siri ilikuwa tu ni strategy. Wapendwa, siri si silaha. Siri wapendwa si mambo mengi ambayo tunaona kama ni hayo. Siri tu ni Mungu akupatie tu strategy. Bwana Yesu ainuliwe. Tuko John 14. Do not let your heart be troubled. Trust in God and trust in me. Tuendelee. Yesu akasema msifadhaike mioyo. Nataka niwaambie huu ndio ushirika ambao ulikuwa the most critical fellowship ambaye Yesu Kristo alifanya na wanafunzi wake. Aliona they are troubled, wanasumbuka mioyoni. Akawaambia msisumbuke mioyoni mwenu, muniamini mimi na muamini Baba. Akawaambia jambo lingine, in my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you I'm going there to prepare a place for you. Akawaambia msisumbuke, pengine hauna makao, hauna shamba, mnashindwa, mmenifuata muda huu wote, nini mtapata? Mbinguni kuna makao. Believe you me, na si rumu moja, unaweza pata kako Bartholomayo, Mathayo unaweza pata kamoja, huyu mwingine unaweza pata moja ama nyingi. Sasa akaanza kuwatia moyo. Tuendelee tu. Akawaambia, if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. Akawaambia, hii mambo ya kwenda isiwasumbue. Mimi naenda kuwatengenezea nini? Mahali. Mpatakapo kamilika nitawajilieni ili mahali niko na nyinyi muwe. Nataka muone tu wakimwangalia tu. Haya, atataka kutengenezea keja. Wanayudhi, Bwana asifiwe. Wanataka kunitengenezea keja, lakini bado wako na maswali. Na kutoka hapo Yesu Kristo akasema nini? You know the way to the place I am going. The way is all about what? Strategy. Yesu akawaambia hii mambo inawasumbua, maswali mlio nayo ni kwa sababu you don't know the strategy. Sasa akawaambia you know the way, you know the formula, you know the way how, you know the steps, you know the way. Hai, lakini nashukuru sana kwa Brother Thomas. Sema Brother Thomas. Brother Thomas alikuwa amesema hiyo swali muniachie, ni mimi nitasimama nayo. Kainua mkono akamwambia, Lord, we don't know where you are going. So how? How? Mnajua how ni? What is how? Strategy. You see? Hao wanafunzi walikuwa wanataka Yesu awaambie kinagaubaga. Wacha kutuambia nyumba mbinguni. Wacha kutuambia utaenda na usemi utaenda lini, urudi tarehe gani. Hautuambii nyumba ni ya rumu ngapi. Lakini sasa umetuambia tusisumbuke. Lazima tusumbuke until you give us the strategy, the way how. Thomas akamwambia, we don't know where you are going, that is where. Number two, how we can know the way. Aliuliza swali mzuri ama mbaya? Yes. They were asking for the strategy, the way how. Hii haya mambo yataingiana aje? And Jesus answered, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Yesu akataka kuambia kabisa, mimi nawaambia mko na strategy, maana mimi ndiye nini? Mimi ndiye strategy, mimi ndiye njia, mimi ndiye ukweli, na mimi ndiye reality. The way to attain it. The way for this vision to be realistic, attainable. Ni mimi. Mimi ndiye mambo yote. Ai. Sasa twende hapo saba. Twende hapo saba. Ehe. Nasema nini? If you really know me or knew me, you would know my Father as well. From now on, You do not know him and have seen him. Unaona sasa mpaka anawaambia sasa, kama mnanijua na mmeniona, si mmeona babangu? Filipo akasema, sasa kaa kando Thomas, wacha nami nimpatie swali yangu. Hey, Filipo akasema goja, wacha nikuambie venye kanisa linauliza. Wacha nikuambie venye disciples wanauliza. Hatukuachi leo. Filipo akasema, Lord, show us the Father and that will be enough for us. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema, si utuonyeshe Baba. Umesema kwamba tukikuona tumeona Baba, wewe tumekuona. Sasa leta nani? Leta daddy. Kwani iko nini? Let me tell you, watu hupenda sana strategy. Watu hupenda sana formula. Watu hupenda sana the way how. Hallelujah. Hii ndio ilikuwa jambo kubwa sana ambalo hawa watu walikuwa wanauliza. Wanauliza. Sasa Yesu ndio huyo akasema, don't you know me, Philip? Even after I have been among you such a long time, anyone who has seen me has seen the Father. How can you say, show us the Father? Akawauliza, si mumeniona? Si tumekuwa na nyinyi? Si mimi ndiye njia? Mimi ndiye how, the way how. Na tena mimi ndiye tena uzima ambao tunaenda kupata. Ayayaya. Akawaongelesha, akawaongelesha, akawaongelesha sana. Lakini because of time, tuone 22. 2, 22 hapo hapo. 22 inasema nini? Judas akasema swali la mwisho na si kwa roho mbaya. Nataka muone venye hiyo fellowship ilikuwa that day. Wakitaka kujua strategy, sema strategy. Wapendwa, strategy, you can never ignore strategy kama we kabisa unataka maisha yako yakawa sawa. Na Mungu atupatie divine strategy. Unaona, na hili ni kanisa la Yesu. Judas ambaye hakuwa yule mwenye ni atakuja kumsaliti, akauliza swali, but Lord. Ameanza na but. Amesema hiyo hayo yote tumesikia, umejaribu kueleza, umeongelesha Thomas, umeongelesha Philip, lakini wacha hata mimi tu tafadhali, roho safi, jibu hii. Jibu hii unapomaliza ujumbe. Akawaambia, but Lord, why do you intend to show yourself to us and not to the world? Hiyo ni swali mzuri ama si mzuri? Akataa kuwaambia, akataa awaambie. Kwa nini unataka tu kujionyesha kwetu na si kwa watu? By the way, najua inamaanisha nini? Maana watu wanawacheka, watu wanawakejeli, watu wanawadharau, watu wanasema wanafuata Yesu tu aimlessly and blindly. Na sasa wangependa wafanyiwe kitu chenye watu wote watafanya nini? At least wataona. Baba yao waone, mama yao waone, sister zao waone, majirani waone. Mbona unataka tu ati ni sisi tu, hautaki waone na venye tungependa waone? Tungependa waone. Mwathani wĩonithanie. This was the prayer ya Judas. Mbona hautaki kujionyesha? At least wajue kabisa kabisa hii maneno si ni serious. Kwa nini ulimwengu usione? Kwa nini ulimwengu usione? Wapendwa, ataka niwaambie strategy huwa ni swali kubwa sana katika maisha ya mtu. Maana strategy huuliza arafu. Unaongea, unaongea, unaambua arafu. Unaeleza, unaeleza, unamaliza hiyo statement, arafu. Unaendelea kabisa, unamaliza paragraph, arafu. Unaendelea, unasema kabisa tutafanya okay, arafu, mpaka Waarabu wote waishe ukiwa bado unajibu. Strategy ni inauliza what next? Then hiyo maneno kama hayo. Wapendwa, nataka niwaambie siku ya leo, Mungu atupatie divine strategy ambayo inaweza fanya unyamazishe wanaokucheka, uwaambie I know not only what, I know even the way how. Bwana Yesu asifiwe. Job, Ayubu alisema, wakati nyama zangu zitaisha na wakati mifupa yangu itakuwa imechakaa, kuna kitu kimoja ninajua ya kwamba nitamuona Bwana. Ya pili, I know my Redeemer liveth. Najua mkombozi wangu yuaishi. And I shall sure Surely see my tomorrow. Kasema hata kesho yangu nitaiona. Paulo alikuwa anasema mimi Roho Mtakatifu amenionyesha njia zote zenye nitapitia. Amenionyesha. Yesu Kristo alikuwa anajua kile kilikuwa kinafanya Yesu mpaka haogopi. Haogopi kushikwa, haogopi kupigwa na mawe, haogopi kuongea na Mafarisayo na Masadukayo katika masinagogi. Alijua tu kifo changu si cha mawe, ni cha nini? Yesu alijua kifo chake si cha mawe, ni cha nini? Ni cha msalaba. Na kwa hivyo watu wa ngumi, watu wa mawe, watu wa nini, watu wa nini, alijua tu hakuna kitu mnaweza nifanyie, because alikuwa anajua mpaka how atatoka duniani kivipi. Alikuwa anajua. Kwa hivyo alikuwa tu anawaangalia mpaka anawachekelea tu, maana alijua hakuna kitu mnaweza hakuna kitu mnaweza fanya, maana alijua. My sister, my brother, do you have a strategy? Ni nini Mungu amekuambia kuhusu hiyo jamii yako? Nini Mungu amekuambia kuhusu hiyo biashara yako? Strategy. Strategy. Tofauti yako na huyo mwingine ni strategy peke yake. Tofauti yako na huyo mwingine na wale mnapita nao ni strategy. Ndugu zako na dada zako, yani tofauti ni strategy. Jabezi tunayesema kwamba Jabezi aliomba ombi la kustua, la kushangaza na la kuleta mabadiliko ya maisha, ni vile tu alileta strategy tofauti kando na ndugu zake. Mungu akupatie strategy yako. Tumwinulie Bwana mikono yetu. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu. Baba, show us the way. Tunakuabudu na kuabudu Bwana, tuna kuabudu. Ndugu zangu na dada zangu, ni vizuri kuelewa wale watu mji wao ulizaa mapooza kwa muda. Wakati Elisha aliingia katika mji huo, ilikuwa ni jambo la kushangaza kwa sababu waliambiwa tu walete tu chumvi, na hakuna boma haikuwa na chumvi. Maji yalikuwa tu na mto ulikuwa tu, lakini strategy ilikuwa ndiyo shida. Waliambiwa leteni chumvi, wakaenda kwa source of the river, wakaweka chumvi. Na kutoka hapa mtumishi wa Bwana alipofanya hivyo, hakukuzaa mapooza tena. Wapendwa, yule nabii aliyeangusha shoka kwa mto hakuwa, alilia sana. Elisha akamwambia, akachukua kamuti, akaonyesha mahali palikuwa limeangukia, na shoka likalea juu ya maji. Strategy. Nataka niwaambie, what you don't have, what you don't enjoy, the miracle you need, it is hidden in the divine strategy from God. Tuambie Mungu tupatie strategy. My God and my Savior, may you give us, Lord, divine strategy so that we may be able to enjoy divine blessings, divine gifts, and my Father, divine provision, to have divine testimonies and to reach to our goals in the name of Jesus. Baba, ninaomba Jehova Mungu, fungua macho ya dada yangu, macho ya ndugu yangu, aweze kupata njia yake ya kufanya mambo katika jina takatifu la Yesu. Tusaidie, turehemu Bwana, Oh Baba, ninakuomba, hatutaki kuishi maisha ya mwingine, hatutaki kusumbuliwa na prosperity ya wengine, hatutaki kuwa na chuki na kinyongo kwa sababu ya wengine. Baba, hatutaki kuwa na mioyo mizito kwa sababu ya wale wengine. Tusaidie Bwana. Baba, kila mtu ajue the way how in the name of Jesus. Baba, ninaomba fungua huyu dada macho, huyu ndugu macho, aweze kuwa na strategy na formula ya kuweza kutatua swali la maisha yake, jibu la maisha yake, jibu la ndoa yake, jibu la goal zake, hata maono yake, kwa jina takatifu la Yesu. Unastahili Bwana. Asante sana Bwana. Jambo hili Baba ninakuomba kwa sababu ni divine, ni lako Baba. Baba, wacha Mungu likaweza kuwa ufunuo wa kibinafsi katika maisha ya kila mmoja wetu, na tutapendeza na tutapata kibali kwa jina takatifu la Yesu. Asante sana Yesu. We love you, we give you praise. Kwa jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumuinulie Bwana mikono yetu, tuombe ombi moja very powerful. Kuanzia siku ya leo Bwana kupatie njia yako. Kuanzia siku ya leo Bwana kupatie strategy yako. Kuanzia siku ya leo Bwana kuondolee mung'ang'ano na msongamano. Kuanzia leo Bwana aondoe jamu ya maisha yako. Mungu akufungue macho, akupatie strategy that will make you totally unique in Jesus' name. May the Lord make you unique. May the Lord make your business unique. May the Lord make your family unique. Hallelujah. Mungu akusaidie. Inuka sasa, simama sasa, jiheshimu sasa, upate kibali sasa, wakutafute sasa, kwa sababu utakuwa tofauti katika jina la Yesu Kristo. Na hii tunaomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord.
Tushangilie Bwana wa milele.
I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying them down for the joy of the Lord. We sing yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord.